Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Oya, vipi yupo? Endelea.
Mm.
Wewe nini kama msukule rafiki yangu, wewe mongea maneno yaliyonyoka basi Kimaro, vipi? Mponji vipi? Hamna chochote kinachoendelea?
Mm.
Oya, vipi umesikia chochote kinachoendelea? Amerudishwa kazini. Nini mwanangu wewe unajielewi?
Mm.
Ah, ndio utakaa goti getini kaa kufuli hapo.
Mm. Wote wale wale. Katoka yule kanichongea. Naona anakuja hapo ananidedesa dedesa. Nataka nichongee nifukuze kazi. Nimekushtukizia. We. Eh.
Mponji. Mponji. Bosi. Bosi. Baraka bwana. Ah. Yaani sasa hivi mwanangu bosi. Eh? Bosi. Bosi huyo. Bosi, yani machawa wanakuwaga ni wajinga sana. Wanaanza kuadia watu wengine wakati bosi Mponji upo hapa umepoa, hauna kazi lakini bado bosi, nimekuja ndugu yako wa damu. Niko hapa bosi.
Kwa Baraka, wewe umefurahia mimi kufukuzwa kazi?
Si? Mimi nifurahie wewe kufukuzwa kazi jamani, watu wana roho mbaya watu eh? Au tayari washatuchonganisha bosi. Mimi nifurahie kufukuzwa kazi wakati mimi ndo kwanza nakuombea Mungu uje kazini bosi. Hamna kitu kama hicho Mponji, hakipo.
Si nimesikia mimi niondoke, unaambia wenzio ili wewe uchukue nafasi yangu.
Mimi Mponji kweli, mimi elimu yangu yenyewe haiendani hata na elimu yako Mponji. Hawa watu ni wabaya. Mponji huku kutokuja kazini siku moja tu mimi tayari washanipa kazi ya maneno jamani. Ah, Mponji hapana, mimi hapana, yani sikuongope. Hiyo kitu hapana. Mimi sijasema. Mimi najua kabisa Mponji, watu ambao wanaweza kutuchonganisha mimi na wewe ni huyu Mima na huyu Jadu. Mimi nakwambia hao watu hao ni wabaya. Mimi hao ndio hao wawili hao. Hey. Mponji. Watu wabaya
Kwa hiyo Baraka, kwa hiyo Jadu na Mima wanataka mimi naye tugombane
kabisa. Yaani Mponji kabisa, wale wanataka tugombane. Kwa sababu kwanza ukimuona kabisa yule Mima kwanza hakutaki pale kazini. Ukikaona kajadu, kanang'ata huku, kanang'ata huku, kanaingiza huku, kanatokea huku, kanatokeza huku, kakinikuta mimi kanaongea hivi, yani ni kama mtu fulani ambako kachonganishi.
Nikuulize,
Ah, uliza bosi.
wao wamejuaje kwamba mimi nilikukopa milioni 5?
Mimi bosi mimi kweli jamani, mimi siku ile watakuwa wanaweza yule hasa yule Jadu atakuwa alijificha sehemu akawa anatuangalia kweli. Hiyo kitu haipo, hiyo haipo. Mimi hapana.
Mimi na jambo na wewe ofisini Jumatatu tutaonana. Njia urojie hiyo ndio ondokea. Jumatatu tutaonana ofisini.
Mponji. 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 Yaani ndio maana unajifanya bubu, kumbe ndio unatufanyia ujinga ujinga wewe.
Mikosi tu. Nikishafukuzwa kazi. Eh?
Dunia siyo mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mponji, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikushirikishe. Nina imani sijawahi kukushirikisha jambo langu. Leo nataka nikushirikishe. Kuna mama mmoja nilizaa naye kipindi cha nyuma, watoto hawa wawili, mmoja Mariam, mwingine Anifa. Kulingana na uhaba wa fedha, ufukara nilokuwa nao siku za nyuma, nikawatelekeza. Sasa basi, baada ya kupata kipato, nilipambana sana kuwatafuta huku na kule, nimetafuta vya kutosha, nimefanikiwa kuikuta mahali nikafanikiwa kuelezwa sehemu mahali ilipo. Nilipofika tu pale Nimepishana nao. Baada ya kufika pale nimekutana na jirani mmoja akanieleza yote. Huyu Hanifa na Mariam. Mariam amefariki. Hanifa yuko hai lakini hajui alipo. Nilisikitika vya kutosha. Huyu Mariam, jirani ananieleza, huyu Mariam aliolewa na tajiri mmoja siku za nyuma. Huyu tajiri alimnyanyasa vya kutosha na kumpiga mpaka kumsababishia kifo. Haikuishia hapo alivyo mshenzi huyu mwanaume tajiri. Hapo hapo kaacha Mariam. Baada ya kufa Mariam akaenda kwa Hanifa. Baada ya kufa Mariam akahamia kwa mdogo mtu. Napo pia mdogo mtu akamwambukiza virusi vya ukimwi na kumtoa kizazi pia na kumfukuza. Kwa hivyo Hanifa alipo hajulikani na mzazi mwenzangu alipo sasa hivi hajulikani. Sasa basi, Mponji, nimekuita hapa nikupe kazi, nitafutie familia yangu kwa ujumla. Mama Hanifa alipo wapi na Hanifa kwa ujumla. Sasa basi, nahitaji huyu mharibifu wa familia yangu, huyu mwanaume nahitaji nimpate. Milioni 20 kitu gani? Mponji, nitakusamehe, utarudi kazini. We Mponji ni mchapakazi, wewe ni mtu wangu wa karibu ambaye unaendesha ofisi yangu. Mponji, nataka huyu mshenzi apatikane. Nataka huyu mshenzi apatikane, kazi na kurudisha. Kwa hivyo nitafutie huyu mharibifu wa familia yangu nimpate. Sawa Mponji? Sawa Mponji? Mponji. Mponji.
Ndio bosi.
Umenisikia?
Umesema?
Nahitaji huyu mshenzi aliyosababisha kusambaratisha familia yangu apatikane haraka iwezekanavyo. Sawa Mponji?
Ndio.
Sawa. Unaweza kwenda.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya.
Mama Zena. Mama Zena. Mama Zena.
Semaga dunia ina mapambo yake, kiacha majumba, pesa, magari ni wanawake. Nimezunguka nimefika kwake, siwezi ficha, nimeshanasa kwa pendo lake. Arabani na kwamba kimwana mwenye sifa ya upole, hata mama kakusifu sana, ni tofauti na wale wajana bule nilizama. Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante sana. Vipi hali?
Salama, sijui za kwako.
Salama tu. Mama Zena nimemkuta.
Mama Zena. Mama Zena ametoka.
Ah, ametoka.
Eh.
Sio atakuwa ameenda wapi?
Mama ametoka ameelekea kwenye mizunguko yake.
Ah. Mimi sio mgeni sana hapa. Mimi naitwa Mama Mariam.
Ba, Mama Mariam.
Unanijua?
Ah ah.
Ah. Kwa hiyo mama anarudi kwenye saa ngapi?
Yeye mpaka jioni.
Ah, mimi sio mgeni, nilikuwa nakaa chumba hicho hapa. Nilikuwa naishi na yeye, tulikuwa naishi hapa hapa.
Ah, karibu.
Asante sana. Ah, nimetoka nimeona mabadiliko mengi huko.
Eh, kumebadilika.
Kumebadilika sana.
Karibu, njoo tukae huku. Pumzike kidogo.
Ah, ya, sawa. Kuna mabadiliko makubwa.
Eh.
Mimi naweza kukaa tu hata hapa sijui.
Ah.
Nimechoka.
Karibu.
Asante. Kwa hiyo mama ameenda wapi muda?
Mama ameenda kwenye mizunguko yake. Hapa mpaka jioni ndio huwa anarudi.
Ah, kuna biashara anafanya.
Eh.
Umebadilika kweli.
Eh, kumebadilika.
Ah, umekuwa sana.
Eh.
Ah, mimi nimetoka muda mrefu sana. Huko nimetoka kitambo sana. Ila wakati naondoka nakumbuka wakati naondoka nilimwacha nani? Nilimwacha kuna mtoto nilimwacha wa kiume. Alikuwa anaitwa Abu.
Ah, kaka Abu. Kumbe ndo mama yake.
Ndio.
Eh, ulimwacha mtoto mdogo sana. Mama alipambana sana kumlea kaka Abu. Alikuwa anamnunulia maziwa ingawa hali yetu ya chini. Sasa kwa nini ulimwacha mtoto mdogo vile mama?
Mimi nilipata matatizo ya akili kidogo. Ndio maana nikamwacha. Kwa hiyo yuko wapi Abu?
Kaka Abu ameelekea mjini. Si unajua hali yetu ya kijijini, mama alipambana sana kumsomesha, lakini kuna kipindi alishindwa kumlipia ada.
Maskini.
Kwa hiyo kuna wafadhili wakawa wamtokea kutokana na kaka Abu darasani ana akili sana. Kwa hiyo kuna wafadhili walitokea wakawa wamemchukua wanamsomesha.
Kwa hiyo sasa hivi yuko wapi?
Kaka Abu sasa hivi kashamaliza shule, alafu ana hela hatari, yaani sasa hivi kawa tajiri.
Ah, Sasa anawasaidia kweli? Mbona nyinyi mazingira yako hivi?
Kaka Abu hatoi msaada wowote kwetu. Hata ukimpigia simu sasa hivi Kabu anatukatia tu, anatujibu tu shortcut, yaani hana msaada wowote sasa hivi.
Amepatwa na nini?
Mimi sijui, ila yeye mwenyewe ukimpigia simu muda mwingine apokea, anakuambia mimi mamangu alinitelekeza, kwa hiyo sina wazazi, sina ndugu. Mimi nipo tu kama mnyama. Kabadilisha hadi jina Kabu. Kachukua jina la mfadhili ambaye amemfadhili.
Aitwa kwa hiyo anaitwa nani?
Sasa hivi anaitwa Mponji.
Eh?
Anaitwa Mponji sasa hivi. Na amekuwa tajiri nasikia. Yaani mjini kote anafahamika.
Tajiri Mponji.
Kwani si umetokea mjini hujamsikia?
Mm. Mm?
Wewe si umetokea mjini mama, hujamsikia? Hilo jina.
Nani? Abu?
Hilo jina ila Mponji.
Mponji? Mponji?
Ndio.
Ah.
Vipi mama?
Umesema anaitwa?
Anaitwa Mponji.
Mponji.
Vipi mama?
Ah.
Vipi mama?
Ah.
Mama.
Ah.
Mama. Mama. Mama.
Nisamee baba, nisamee. Mimi nimerudi kijijini kumtafuta mwanangu Abu ili nifidie watoto wangu waliopotea na kufa, Nifa na Mariamu. Kumbe Abu nimemwacha mjini, kumbe Abu ndio Mponji nimemwacha mjini jamani. Ah, aibu hii aibu jamani. Mponji alikuwa anaoa dada zake jamani. Mponji alikuwa anabaka dada zake jamani. Aibu, aibu. Nataka nikaungame kwa Mponji. Naendaje mimi? Namwambiaje Mponji? Namwambiaje Mponji? Mponji watoto wazazi walomtelekeza ni mimi. Mama Mariamu, mimi Mama Mariamu aliniahidi tukitoka pale kisha niona nipeleka mjini. Mjini kuna kazi nzuri anafanya na mimi maisha yatabadilika. Maskini ya Mungu, kumbe Mama Mariamu aliniongopea. Baadaye maisha yalipozidi kuwa magumu naye akanikimbia. Akaenda mjini naye akatoroka. Mpaka sasa hivi Mama Mariamu sijui yuko wapi. Mariamu naye amefariki. Hanifa naye katoroka.
Sasa hapa nifanye nini mimi Mponji? Nimtafute Mama Mariam nimpeleke kwa bosi? Hapana. Bosi akijua wakati kasha hapa anahitaji kumfahamu huyo mtu ili amchukulie hatua. Na bosi akijua kwamba mimi ndo ninayehusika, na anaonekana ni mtu mwenye jazba sana na mtu aliyehusika. Nisamehe sana Mama Mariam kwa kuiteketeza familia yako. Nisamehe sana. Hata mimi mama yangu alinitelekeza, hakujali chochote kuhusu mimi, na ndio maana nimekuwa na moyo mwenye wa kinyama namna hii.
Sijali chochote kuhusu binadamu wengine, maumivu wala hisia za watu wengine, kwa sababu ya historia yangu hapo nyuma. Mnisamehe kwa hiki ninachoenda kukifanya. Samanini.
Maana nakujaje kutubu? Nilikuwa nataka nipate maisha. Lengo sio kuja kukutelekeza mwanangu, kwamba nije kupata maisha ili nikufate mwanangu Abu Mponji. Mponji sio jina lako, Mponji jina lako Abu jamani. Mponji, sikuwa na nia mbaya.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Nifa. Nifa.
Nini? Unakumbuka alichonifanyia huyu? Mpaka nimeitwa tasa kwa sababu yake.
Hata kama Nifa. Hata kama Nifa, huyo analipiwa na Mungu.
Mimi mpaka nimekuwa tasa sasa hivi. Na bado.
Mungu analipaga Nifa.
Jamani, usimfanyie hivyo mgonjwa hivyo jamani.
Mponji, siku moja kama utapona utakuwa umejifunza.